Kwanza tumalizie tu kwanza nataka tumalizie la shilingi 200 bana.
Subiri.
Bana inatajwa tajwa kwamba miongoni mwa
Hii 200 tulikuwa tu kama mtangazaji sijaliandika au si namna gani, kwa sababu huwezi kulipa 200. 200 ilikuwa hela ndogo, lakini za sana utasema mengine ilikuwa mengine 500 bwana, 1000 ndio ilikuwa mengine, kwa sababu unajua zamani maisha yalikuwa karibu rahisi sana. Unajua vitu vilikuwa vinaanzia senti 5, senti 10, shilingi 1, shilingi 2, umeona mpaka simenti yenyewe kwa bei rahisi. Bwana, kwa hiyo ukiambiwa umepewa nini shilingi 500 au 300, mbona hela ndogo? Hapana, ilikuwa kubwa sana, ina nguvu. Kwa hiyo ile unajua mimi nakumbuka nimekuja Simba, hata sikumbuki nilipewa kiasi gani. Kitu ambacho ninachokumbuka kwamba tulikuwa tunapewa mishahara wakati ule kwa kama shilingi 3000. Maana nakumbuka ilikuwa kama shilingi 3000 ndio mishahara yetu kwa napewa kila mwezi. Ikifika mwezi napewa mshahara, kila mtu ana saini pale anapewa mshahara wake. Na kuingia kwenye timu sana sana mimi unajua nilikuwa mdogo, miaka 18 huko 19, bado wadogo, hatuna akili za pesa. Sasa hivi ndio wenzetu, unajua sasa hivi wenzetu wamejicharuka sana, wana watu wanawasimamia. Sisi tulikuwa hakuna watu, mimi na Mogera, bwana Malote, twende tukacheza mpira bwana Simba bwana. Kwa nini mnashawishiana tu mnakwenda? Matokeo yake bwana sikiza, hata moja hapa haya chumba kile pale, vitu vyote vya ndani viko ndani pale. Sasa wewe mchezaji mdogo una bwana nilipata seti za vitu ndani mle, redio, CD, viti. Basi akili yote sharuka. Kumbe hujui kumbe unatakiwa lazima upewe pesa za kusaini. Umeona? Hilo kwa kweli limetuumiza sana. Wengi sana miaka ya nyuma usaini wetu ulikuwa wa tabu sana. Sio mkubwa kama sasa hivi ambao uko wazi. Yani hamna mtu ambaye anaweza kujua kasainiwa bei gani. Mimi kwa kweli wakati nilikuwa mdogo. Bwana sijui yani kwamba ukaenda Simba na kiasi gani mpaka ushikwe mkono. Sana sana niliambulia vitu bwana va furniture ndani full bwana na mishahara wapata kwenye club basi. Ile 200 tulisema watu kwa wanaongea tu kama ilikuwa mishahara nini, lakini hapana, 200 kwa sio sahihi.
Sio sahihi.
Matamko tu yale.
Yes, basi ongea na wanasimba ambao wako Zanzibar wamepewa jukumu la kuivusha Simba nusu fainali.
Kikubwa naomba watu wa Simba waliokuwa Zanzibar wanajua Simba yao hii, wana watu wengi, najua kwamba watashikamana wote waliokuwepo Zanzibar na wote kutoka huko kwenda Zanzibar, tushikamane, tushike timu yetu ifanye vizuri hiyo tarehe 20. Mimi na imani kubwa sana tukishikamana kama tulivyoshikamana mechi yetu ya hapa Dar es Salaam, tutavuka vizuri sana na kwa ukaribu sana, kwa sababu ukishapata magoli mengi basi mechi inabakia mnaenda kumaliza tu. Lakini naomba tu wa Zanzibar tushirikiane, sisi ni watu wa moja wa Zanzibar na huku bara. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujaza ule uwanja kama tulivyoujaza huku. Watu wapo na wanapenda mpira Zanzibar. Kwa hiyo nategemea kwamba haya yote yatatokea Zanzibar.
Tukushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.